Hicho ndo kitambaa changu, kama hivyo unavyokiona nimekikunja mara 4. Na hicho hapo juu ni kitambaa kipande cha mbele kitakuwa, na hicho ni kipande cha nyuma ambacho unaona nimeacha wazi huku. Hapo nimeacha nchi moja, na hiyo nchi moja itakuwa ni kwa ajili ya zipu kutokana na nguo yangu ninavyotaka iwe. Nitaanza kwa kuacha nchi 5 hapo. Lakini baada ya hapo nitashuka nchi 16. Inchi 16 itakuwa ni kwa ajili ya tumbo. Na baada ya hapo pia nitaacha hapo nchi 5. Nitaweka nchi 5 kama hivyo. Baada ya kuacha hapo nchi 5 nitanyosha mstari kama hivyo. Nitaweka mstari wangu huo ulionyooka. Lakini baada ya hapo huku chini pia nitaweka nchi 8. Huo ndo utakuwa upana wangu. Utakuwa ni nchi 8. Baada ya hapo nitaweka nchi 5. Nitaweka nchi 5. Lakini pia hapo nitashuka nchi 16. Baada ya hapo nimeingia ndani hapo, hiyo ni nchi 4 na nusu. Nchi 4 na nusu hiyo. Na utachora huo mstari kama ambavyo unaona mimi nimefanya hapo. Na baada ya hapo tena upana wa huku pia tutaweka nchi 8. Upana ambao umeweka huku chini utakuja tena kuweka huku juu, hiyo nchi 8 utaweka hapo. Baada ya hapo utanyosha mstari, utaweka mstari ulionyooka kwenda kuungana na hiyo pointi yako kule chini kama hivyo nilivyofanya mimi hapo. Baada ya hapo sasa tutashuka pia nchi 16. Utaweka alama hapo nchi 16 hiyo. Lakini baada ya hapo tena tutaweka nchi 5 hapo kama ambavyo unaona mimi nimeweka nchi 5. Kumbuka hii ni mapande 10, hii ni mapande 10, na hapo nitaweka pia nchi 5 na nitanyosha huo mstari pia kama hivyo. Lakini baada ya kufika huku pia nitaweka nchi 8, ambao nchi 8 huu sasa ni ndio ule upana wangu naotaka mimi. Kwa upana ni wewe mwenyewe unavyotaka, nchi 8, 7, nchi 9 ni wewe mwenyewe. Na baada ya hapo nitanyosha kama hivyo mstari wangu kama hivyo unavyoona umekaa hapo. Hiyo ni nchi 16 ile tuliotoa. Kwa hiyo nitaweka hiyo alama vizuri ili ionekane kama hivyo nilivyoweka. Hiyo sasa ndo pattern ya nguo yetu kama unavyoiona hapo tayari. Ehe. Baada ya hapo sasa tutakwenda kukata nguo yetu.
They will come, they will come. Like the sun, like the sun. They will be, they will be. Everything, everything.
Utatoa hicho kipande nilichokitoa mimi maana hakina kazi tena, na hapo utarekebisha hivyo kwa sababu sitaki pajichonge, kwa hiyo nitaparekebisha kama hivyo nilivyorekebisha hapo.
When you put it out
Baada ya hapo sasa utakigeuza. Ina maana juu patakwenda chini na chini patakwenda juu. Kitakaa kama hivyo ambavyo unaona mimi nimekiweka hapo. Lakini baada ya hapo utatoa na kile kipande kingine na chenye pia hakina kazi. Kwa hiyo tutabaki na vipande vyetu hivyo ambavyo unaviona hapo vilivyobaki hivyo. Lakini baada ya hapo kwenye kile kipande cha mwisho kabisa mimi nitatoa nchi 3 hapo. Natoa ili kusudi nitakapokuja kushona nguo yangu iweze kukaa vizuri, isiwe na mchanganyiko kwamba huku kumezidi. Kwa hiyo nijue kabisa nguo yangu huku juu palingane sawa, kwa hiyo nitatoa nchi 3.
there, and it's pure, it's
Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda sasa kutoa hivyo vipande vya juu ambavyo ndo vipande vya mbele. Vipande vya juu hivyo ndo vipande vya mbele kama hivyo unavyoona navitoa hapo. Nitavitoa kama hivyo. Hakikisha usivichanganye vipande vyako vya mbele na vipande vyako vya nyuma, utatoa kama hivyo. Na utakwenda kuweka alama. Vipande vyako vya mbele weka alama, na pia vipande vya nyuma pia utaweka alama. Kwa tutavitoa kama hivyo.
Can't ask for anything more.
Sasa hicho ni kile kipande chetu cha katikati ambacho ni kipande cha mbele. Tunakwenda sasa kwenye kuvishona. Hapa ndo inabidi sasa uwe makini namna gani utakwenda kuunga vipande vyako. Utachukua vile vipande vidogo ambavyo ni vipande vinavyofuata baada ya kutoka kipande cha katikati ambavyo ndo hivyo hapo, na utaweka kama hivyo ambavyo mimi nimeweka hapo. Kuwa makini kwenye kwenda kushona visije vikakuchanganya, na utaweka kama hivyo. Ehe, kama hivyo. Na utakwenda kushona, lakini utashona pia na upande wa pili. Hapo tayari nimekwisha shona kama hivyo unavyoona. Hapa kumbuka tulitoa inchi 3. Sasa hapa tutakwenda kuunga na vile vipande vingine ambavyo ni vya pembeni. Kwa hiyo tutatoa ile inchi 3 ambayo tulitoa mwanzo ili tuweze kuanza kushona nguo yetu. Kwa hivyo utaweka kitambaa chako kama hivyo na utakwenda kushona mpaka chini, lakini pia utashona upande wa pili.
Anything more.
Tayari nimekwisha shona kama hivyo unavyoona nguo yangu nimeshaiunga na inaonekana vizuri tu. Hapa sasa tutakwenda kushona vipande vyetu vya nyuma, tutakwenda kuviunga na utashona kwanza hiyo sehemu ya zipu ambayo ni ya nyuma, lakini hivyo utashona kama ambavyo tumeshona vipande vya mbele hivyo hivyo. Tayari nadhani unaona hakuna utofauti wowote zaidi tu kwamba hicho cha katikati cha nyuma kimegawanywa mara mbili. Ndio hivyo kama unavyokiona kimekaa vizuri kabisa. Tutakwenda kupiga pasi kwanza. Ehe. Nimeshanyoosha tayari vipande vyangu vyote. Hicho ni kipande changu cha mbele, lakini pia hiki ni kipande changu cha nyuma nimekinyoosha pia kama hivyo unavyoona. Sasa hapa nitakunja nguo yangu kama hivyo unavyoona kwa ajili ya kwenda kuanza vipimo. Nitakunja kama hivyo na nimeweka vipande vyangu vyote viwili hivyo. Kwa hiyo nimeweka vipande vyangu kama hivyo, na hicho ni kipande cha nyuma ambacho kipo chini na hicho juu ni kipande cha mbele. Kwa hivyo nitakwenda kufanya vipimo. Bega letu ni inchi 15, tukigawanya kwa mbili tutakuwa na 7.5. Kwa hivyo nitaweka hapo 7.5.
To do this for you wholeheartedly.
Na baada ya hapo nitashuka inchi 8 kwa hapa. Kwapa langu ni inchi 8, kwa hiyo nitaweka hapo inchi 8. Shingo yetu ya mbele urefu wake ni inchi 6, lakini upana wetu wa shingo ni inchi 3. Kwa hivyo nitaweka hapo inchi 3 hiyo kwa ajili ya shingo yangu, lakini shingo ya nyuma urefu wake ni inchi 3. Nitatengeneza shingo kama hivyo. Okay, tayari nishatengeneza shingo yangu hapo. Nitanyoosha mstari wangu huo wa kwapa, nitauweka kama hivyo. Na baada ya hapo nimeshuka hiyo nusu inchi kwa ajili ya kulazia bega langu kama hivyo unavyoona mimi nimefanya hapo. Lakini baada ya hapo sasa kinachofuata hapa tutakwenda kufanya vipimo vyetu vya kifua. Kifua chetu ni inchi 34. Inchi 34 tukigawanya kwa 4 tutakuwa na 8.5 ambayo ndio hii hapo. Kwa hivyo nitaweka hapo 8.5. Na baada ya hapo pia nitaongeza inchi 1 kwa ajili ya kushonea. Nitaweka kama hivyo. Lakini baada ya hapo nitashuka tumbo langu inchi 16. Kwa hivyo nitaweka hapo hiyo 16 ya tumbo langu itakuwa hapo. Na baada ya hapo nitafanya vipimo vya tumbo. Tumbo mzunguko wake ni inchi 26, tukigawanya kwa 4 tutakuwa na 6.5. Hiyo hapo. Kwa hivyo nitaweka hapo inchi 6.5 hiyo nitakwenda kuiweka hapo kama hivyo. Na baada ya hapo nitaongeza hiyo inchi 1 kwa ajili ya kwenda kushonea.
Tutaweka nusu ya kwapa letu ambayo ni inchi 4 kwa ajili ya kwenda kutengeneza kevi ya kwapa langu. Mimi sitaki lijichonge sana, lijichimbe kwenda ndani, kwa hiyo nitaweka kama hivyo kwapa langu, na baada ya hapo nitatengeneza kama hivyo. Urefu wangu wetu ni inchi 37, lakini nitaongeza inchi moja ya kushonea, itakuwa ni 38. Kwa hivyo nitashuka na huo urefu kutoka juu kwenye mabega mpaka chini, nitatengeneza mzunguko, kwa hiyo itakuwa ni raundi kama hivyo unavyoona nimetengeneza hapo, na nitakwenda kukata nguo yangu. Baada ya hapo sasa, hapa nilisahau kutengeneza shingo ya nyuma, lakini nimeiweka kama hivyo na tutakata sasa. Takata pia hiyo shingo ya mbele.
They will come, they will come.
Tayari nimeshamaliza kukata nguo yangu, kwa hivyo nitachukua kitambaa hicho kwa ajili ya kwenda kukata kitambaa cha kugeuzia shingo yangu, na nitakiweka kama hivyo kitambaa changu kama hivyo unavyoona hapo. Nitakiweka hivyo, nimekikunja mara mbili. Kwa nitakwenda kukata, nitakwenda kuchora kwanza hapo, na tayari tutatengeneza hivyo. Lakini pia kwa shingo ya nyuma utatengeneza hivyo hivyo kwa ajili ya kwenda kugeuzia shingo yako. Na nitaweka kitambaa changu, kipande changu kiko cha mbele kama hivyo, na nitakichukua hicho kitambaa nitaweka hapo kwa ajili ya kwenda kugeuzia sasa shingo yangu. Nitashona hapo.
Like the sun.
Tayari nimekwisha shona kama hivyo unavyoona hapo, lakini baada ya kushona pia nilipiga pasi moja kwa moja. Lakini pia hivyo ni vipande vya mbele. Kumbuka nilisema nguo yangu nyuma nitaweka zipu. Kwa hivyo hapo nimeishona mara mbili. Kama unavyoona nimegeuzia kwa kipande hiki na kingine pia. Sasa kinachofuata hapa tutakwenda kuweka nguo yetu hiyo kwa ajili ya kwenda sasa kuiunga. Taweka kama hivyo. Na utashona kwanza sehemu ya mabega hapo, lakini baada ya hapo pia utafanya vipimo vyako na utaunganisha huku pembeni. Hiyo ndio nguo yetu tayari kama hivyo unavyoiona. Nimeshaunga kwenye mabega, lakini pia nimeunga na pembeni huku kama unavyoona, nimeshona, nimefanya vipimo vyangu, nimeshona, lakini pia nimeweka mikono yangu moja kwa moja, ni mikono ya kawaida tu. Na nimeweka zipu kama hivyo unavyoona, nimepinda chini pia, na nguo yangu iko tayari.
Like the sun.